Uko na bendera kubwa kwelikweli ya Young Africans.
Today it was a perfect match. Lakini Irene, uongo zambi, unanidai jezi zako.
Nakudai vizuri tu.
Sasa utafuta muda we can connect ili niweze kukupa jezi zako. But all in all, mpira wa leo it was perfect ball ambayo we are seeing Yanga is coming. The Yanga which we are wanting, we are seeing now it is coming. So let's people get tuned, tutapata vitu vizuri.
Nimeona leo mkiimba kwelikweli Dube Dube. Hii inamaanisha nini?
Tunampa support. Kumbuka mtu akikufanyia vizuri vingi, lile baya lake lisikufanye ukafuta yale mazuri mengi aliyokufanyia. Ndio kinachotokea kwa Dube. Dube si alikuwa anafunga alivyokuja mwanzo. He scored almost like if not 10 goals msimu uliopita. Sasa hivi ni kipindi ambacho kinapitia. Even I remember Mayele kuna kipindi alipitia hadi wachezaji wenzake wakawa wanaumia, wanamtengenezea nafasi, but still not. Kwa hiyo ni kipindi ambacho every player, mchezaji mkubwa lazima utapitia. So Dube, I can say tunampa muda. Mimi sina kinyongo naye. Mimi kama shabiki ninayejitambua siwezi kuja kusema Dube is nothing. Tunampa muda, what is behind him kitaisha na utamuona Dube ana score tena.
Mechi ya kwanza chini ya kocha mpya Pedro mmeweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Hii inaashiria nini ukilinganisha na ile Yanga ya kocha Romain Folz?
Very perfect Yanga, very amazing Yanga. I cannot say any compromise. I don't have any compromise, any suggestion. Kwa sababu ulikuwa unaona pasi zinapigwa, umemwona kama Doumbia amepiga pasi fulani ya kisigino hivi, nikasema ananisusia nini? Oya we. Very perfect kwa kweli, unawaona wachezaji wananyumbulika. Hata lile goli alilofunga kwa very, yani yale magoli yanafungwaga mara chache sana, yani mara chache kuyaona. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa msimu wa 2023 22 kama sikosei, alilifunga Aziz Ki, ilikuwa ni unapima nyuzi 90. Kwa hiyo ndio leo alilolifunga kwa we can say we have made our day. The day was so mwah, the day was more than a day today. Tumefurahi.
Timu unaona imebadilika.
Imebadilika. Yaani wamempa ni mechi moja my dear.
Lakini mechi moja inatosha kusema kwamba ameibadilisha timu.
Kumbuka where we were. Remember where we were. Where we were and one match can give you a conclusion, a simple conclusion that there are some developments are coming to our team. Yeah. Is what I can say. Nisikuchoshe mwaya. Na baridiri ndugu yangu. Ngoja nisikuchoshe.